Hapa ambapo mamlaka ya ujenzi nchini NCA na ile ya mazingira nchini NEMA zimejipata kikangoni mbele ya kamati ya bunge la seneti kwa kutowajibika baada ya mkasa wa bwawa la Solai. Kamati hiyo ilipata mianya kwenye ripoti zao, moja ikipatikana kuwa ni picha zilizopigwa kutumia simu. Kamati hiyo ikiwaamuru kurejea baadaye na taarifa zenye uhakika zaidi kuhusiana na tukio hilo ambapo watu 47 walifariki.
Who took these pictures in this report? Is it the same engineer? Were you using your phone?
Yes.
My goodness.
Chair. And one, we are not here just to be able to see you saying those are good questions and we appreciate it. You should not be appreciating. What you should be doing is you should actually be saying that we take full responsibility. We have not done our job. We have failed.
I would wish to request for more time to go and prepare this, work on the details, and then submit to your committee chair, if you allow us.
What Senator Sakaja is saying is correct. You have failed in your mandate. You cannot justify why you are an authority on construction.
I'm noticing something, Chair, that is similar between NEMA and NCA. If I was up, if I became a police officer today, should I act on and investigate crime that happened yesterday? Or should I only look at crimes that happened from the day I become a police officer moving forward?
Your improvement order is issued in 2018 for a report done in 2016. That is my issue. I need you to react on that.
When we assess a facility and it has done what is required, for example, within the law, we also look at where they can do over and above the requirements of law for continuous improvement. And therefore, we don't issue any licenses, but once we do a review of an audit, we give recommendations to the company on areas where they can improve on operations.
Go back and tell us whether this would be adequate and why your organization thinks that you cannot issue a proper restoration order for purposes of the dams, which are a risk to Kenyans. And what you have done to ensure that the environment is restored. Trees were carried, soil was carried, homes were taken away, schools were flooded. What have you told the owners of this dam to do?
Na wakazi wa eneo la Mitunguu katika kaunti ya Meru wamefanya maandamano kuwakashifu maafisa wa polisi kwa kuzembea kazini na kusababisha ongezeko la uhalifu. Wameandamana baada ya mke wa mchungaji wa kanisa la Redeemed katika eneo hilo kupatikana amebakwa na kuuawa mita chache kutoka kituo cha polisi cha Mitunguu Jumamosi usiku alipokuwa akielekea nyumbani kutoka kanisani usiku. Wakazi hao vilevile walivamia baa za eneo hilo zinazouza vileo haramu vinavyosemekana kuchangia pakubwa katika uhalifu.
Ule mama alipatikana na hiyo maafa akitoka kanisani, na nataka kuhakikishia nyinyi tumeenda hatua kubwa ya kuchukua hatua kwa wale watu walitenda hiyo kitendo, na hivi karibuni hawa watu watafikishwa mahakamani.
Serikali kamwe hairuhusu pombe haramu. Na hii biashara watu ya Mitunguu, tafadhali, ni ilani tunatuma kwenu, tafuteni biashara nyingine ya kufanya. Hatutakubali wachache wanufaike na mazingira mabaya ya kuuza pombe, bangi na kila kitu. Na vile vile hatukuwa kama kamati ya usalama ya Imenti South, hatukuwa tumeruhusu hii bar. Walikuwa wameenda wamechukua court order for the last 3 years, hawalipi ushuru kwa county government, hafanyi chochote, ni mula haramu.
Tunalaumu kitendo ambacho kilitendeka kwa sababu huyu ni mmoja wa mama wa wachungaji katika hii eneo. Ametoka mbali, ametoka kule Western na amekaa hapa zaidi ya miaka 20. Na tulisikia vibaya sana ama tulihuzunika, sababu mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao walifika hapo wakiwa watu wa kwanza.
Na nikaona kile kitendo cha unyama huyo mama alifanyiwa, sababu walimrape alafu wakamtoboa macho, na hiyo kitu ikatuweka uchungu sana kama wananchi na kama wachungaji wa hii eneo. Ndio maana tukatokelezea sote siku ya leo tufanye demonstration, tulaumu hiyo kitendo na tuseme ni kibaya. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba serikali iweze kuchukua hatua.
Ni afueni kwa zaidi ya wajane 500 katika eneo la Kiserian, kaunti ya Kajiado baada ya kuchimbiwa kisima cha maji safi baada ya kipindi kirefu cha kuhangaika na maji. Wanawake hao ni wa kutoka pande zote nchini walioletwa hapa miaka 7 iliyopita baada ya kukataliwa katika familia zao waume zao walipoaga dunia. Misaada hiyo imefadhiliwa na wahisani kupitia shirika lisilo la serikali la Well Hope International. Wahisani hao pia wa kutoka Marekani wamechimba kisima kilichogharimu shilingi milioni 3. Mkurugenzi mkuu wa Well Hope International Zipporah Nat amesema kuwa kisima hicho kitawafaidi wengi.
Kiendea huko juu ya mlima, saa zingine kama huna pesa ya kulipa hiyo punda, unalala hivyo ama unaenda kuomba jirani. Kama hauna unakaa hivyo.
Kwa mwezi mmoja nilikuwa tu nikitumia karibu 500 kununua maji ama zaidi, lakini wakati tulichimbiwa maji tulifurahia.
Tulikuwa tunateseka sana kwa sababu ukitoka asubuhi mahali unaenda kazi ni mbali, inakubidi uamke mapema ndio uende maji university. Mtungi tulikuwa tunauziwa shilingi 5 na ukikomboa punda unalipa 250. Na kwa sasa ninafurahia kwa sababu maji iko hapa karibu. Nikiamka asubuhi naekea kuku zangu maji, naacha nimejipanga, nimefua nguo na ninashukuru Mungu.
Dale Water Project is meant to benefit widows and their children. These are the women that we serve through a ministry called the Well of Hope International. And basically what we do in this organization is that we try to uplift the standard life of widows. So we've been putting up homes for them. We've been sponsoring their children. And recently we came up with a water project and we got a donor. And that is why today we are here, so that we can commission this water project and give it officially to the community around this area.
Na viongozi wa chama cha ANC wakiongozwa na mwenyekiti Kelvin Kunani na katibu Barak Muluka wako kwenye kaunti ya Kwale kutathmini umaarufu wa chama. Walizungumza na wanahabari muda mchache uliopita.
Mheshimiwa Kasim Tandaza Sawa ni mmojawapo wa wabunge walio karibu kabisa na secretariat ya chama chetu, wabunge walio karibu sana na kiongozi wetu wa chama Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye atakuwa mgombezi wetu wa urais mwaka wa 22. Pia Mheshimiwa Sawa Tandaza ni naibu wa kiongozi wa chama, na watu wasije wakaona miigizo fulani fulani wakaja wanaitilia mikazo. Ikiwa naibu wa rais atakuja hapa, bila shaka mheshimiwa kama kiongozi anaweza kushiriki katika mkutano au kikao ambacho kinaongozwa na naibu wa rais, kwani tuweze kukumbushana kuwa uhasidi si uadui. Watu ambao tunapambana nao kutafuta uongozi, tusije tukasema kuwa hakuna ukumbi wowote ambao tunaweza kushiriki kwa pamoja.
Licha tuna wabunge peke yake ambao kwamba tutawapata kwa chama cha Amani, hata gavana wa kaunti hii ya Kwale atakuwa gavana wa chama cha Amani. Na wale wote wanaosema kama nazungumza secretary kwamba kuna tetesi nini na nini, wajua mti unaopurwa ni ule ulio na matunda. Sasa hao wanaanza kumpura mawe Tandaza kwa sababu ameona kwamba yeye ni mkakamavu na ni mwanasiasa na ana uwezo wa kuweza kubadilisha hii Kwale ikawa ya amani bila matatizo yote. Na sisi tumekubali na tutamuunga mkono Tandaza na hatokwenda mahali popote, kama alivyozungumza sekretari. Yeye ni deputy president, amekuja Kwale. Sasa akija akiwako kwenye mkutano, si atajua kwamba kwanza wahenga wanasema adui usimkimbie, utampa nafasi ya kukumaliza. Kuwa karibu na yeye, anamjua kwamba ni nini amepanga na ni nini ataendelea kufanya.
Akitoka tuna mambo yetu twafanya. Kwa hivyo Wakenya wasiwe na wasiwasi. Tandaza hatokwenda chama chochote, yeye mwenyewe ndiyo deputy party leader wa chama mdogo wa Mudavadi, basi ni yeye. Sasa sisi kama tutapoteza nafasi hiyo, basi itakuwa ni wale ambao kwamba wanaambiwa sikio la kufa halisikii dawa.
Kwingineko, wanafunzi kutoka jamii ya Waboni wamefaidika na msaada wa malazi katika shule ya msingi ya kipekee ya bweni katika eneo la Mokowe. Hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Lamu kuwakabidhi magodoro, vitanda, masanduku na hata mitungi ya kuhifadhi maji vilivyo gharimu takriban shilingi milioni 1.5. Akizungumza baada ya hafla hiyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Zahara Mohamed Ama Ahmed ameishukuru serikali ya kaunti na wahisani wengine na kukiri kuwepo kwa changamoto haswa kwa wanafunzi wanaotoka sehemu za Boni.
Tulikuwa na wakati mgumu kwa mambo ya watoto kuhusiana na malazi yao. Tumeshukuru sana kupata mattresses na majerikeni ya maji, sanduku. Tunawashukuru na Mungu awajazi.
Tunashukuru kwa county government, they have issued 265 mattresses ambao kwamba iliwawezesha hawa wanafunzi kulala kwa comfort baada ya kuwa walitumia kulala maboksi katika vitanda. So ningependa kutoa shukrani kwa county government ushirikiano ambao kwamba wanatupatia since hawa wanafunzi wamekuwa displaced, na pia ikawa hawa wanafunzi si tu, kuna wengine ambao kwamba walikuwa wakienda Kiunga mpaka wamekuwa land minded, tukapoteza wanafunzi wanne. Sasa hata wao wanalia. Ndio unawaona hawa Boni student they have thirsty for the education. Ndio utaona wakati hakuna usafiri pia wanatumia miguu kufika area ambapo kwamba wanastahili kupata elimu.
Na mbunge wa Samburu West Naisula Lesuuda amekashifu baadhi ya viongozi serikalini katika swala zima la sukari ya magendo, hususan kutoa taarifa za kukanganya kuhusu hali ya sukari ya magendo iliyonaswa majuzi na maafisa wa polisi. Mbunge huyo ameitaka serikali kukoma kwa dhulumu wafanyabiashara wadogo wa sukari na badala yake kuwanasa wahusika wakuu katika sakata hiyo ya uigizaji sukari iliyosemekana kuwa na sumu. Jumatano iliyopita, waziri wa biashara Adan Mohamed alikosoa majibu ya uchunguzi wa sukari hiyo kinyume na alivyosema waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i aliyesema kwamba sukari hiyo ina sumu.
Hii imetoka from Brazil. So inakuwa repackaged to gunia ingine inaitwa Motari. Motari iko Western. Mahali inaitwa Kakamega. So unaona vile wana repackage na tuko na mashine pale ya kuseal hiyo magunia. Otherwise bado tuko na magunia karibu 300.
Issue on the contraband sugar and even other goods. I asked a statement in Parliament, and that's where I'm also going to join my colleagues. The Committee on Trade and Industrialization have started the probe. Today they were meeting the different CSAs on the issue. Tomorrow we'll be visiting KEBS and other relevant authorities. All that I would just like to urge our leaders and even Kenyans, let us stop speculating. Now that the matter is before Parliament, it's also with the investigating authorities, let us give them time.
Uza hii sukari ama wanafanya biashara kama hili, tunaweza kusema kwamba ni vizuri wasimamishe kwa sababu inaathiri wananchi.
Sukari mbaya imefika Maralal, na tunaomba serikali wachukue hatua kabisa, waingie hizi maduka ya Maralal watafute hiyo sukari, kwa sababu inajaa, sio hii peke yake ndio iko, inajaa yote. Kwa hivyo tunaomba serikali wachukue hatua, kwa sababu hii sukari inaenda mbalimbali, especially watu wa Albuquerque huko chini, tunakuja kununua hiyo sukari hapa, wanapeleka mpaka huko masokoni kuuza.
Hebu sasa tuangazie masaibu ya wakulima wa miwa magharibi ya Kenya kwenye taarifa hii yake Willy Lusige.
Kwa umbali ni kiwanda cha Mumias kilichokuwa uti wa mgongo kwa uchumi wa eneo la magharibi na kiliongoza kwa ununuzi wa miwa ya wakulima wa kaunti tatu za Bungoma, Busia na Kakamega. Zamani kilikuwa kinafuka moshi, ishara ya kuendelea kwa shughuli za kusaga miwa.
Sasa kimebaki kimya na mahame baada ya kusitisha shughuli zake kwa kile kinachotajwa kwa usimamizi mbaya, ufisadi na ukosefu wa malighafi.
Kiwanda kama Pan Paper imekufa, ni bado Western. Mumias Sugar hii inakufa, Nzoia inakufa. Unaona? Sasa tumebaki na private companies ambayo kwamba zina run affairs zetu na wanatufinya sisi kama wakulima.
Wakulima wengi walioathirika na kusitishwa kwa shughuli za Mumias wanadai kuwa sababu kubwa ya kufungwa kwa kiwanda hicho ni kuagizwa kwa sukari ya magendo ya bei rahisi iliyotapakaa sokoni, hivyo basi kusambaratisha kiwanda hicho.
Wale ambao wanalinda viwanda zenye tunapelekamo miwa hawako na ukweli, maana wanachukua miwa kidogo, lakini sukari nyingi yenye wanauza wanatoa nje.
Sasa wakulima hao waliokata tamaa wanataka serikali kuwachukulia hatua waliohusika na biashara ya kuagiza maelfu ya magunia ya sukari ghushi, huku utafiti ukionyesha baadhi ya sukari husika ni yenye kemikali hatari kama vile shaba na risasi.
Lakini kwa vile wamekataa na serikali pia inaonekana imekataa, mimi naomba Wakenya wote, itafika wakati ambapo sisi Wakenya tutatumia njia nyingine ya kikatiba ya kuondoa viongozi ama hata kwenda kufunga hizo viwanda ambavyo vinashughulika na mambo ya kuleta sukari ambayo iko na ugonjwa.
Wengi wa wakulima waliofadhaika wamegura kilimo cha miwa na kung'oa miwa yao, wakiamua kujihusisha na kilimo mbadala kama kile cha mahindi na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Hata wanasiasa wetu, kuna wale ambao wanaingia katika viwanda na wana share fulani ambayo inatokana kwa mapato ya factory hiyo. So unaona sisi tukifanyia watu wakubwa kazi na sisi wenyewe wadogo tunazidi kuwa puara. Tutachimbua, tutatoa hii miwa kwa shamba alafu tubaki tu hivyo. Kenya badala ya kuenda mbele, sisi tutarudi nyuma.
Huku uchunguzi kuhusiana na kuingia kwa sukari bandia inayogharimu mabilioni ya pesa ukiendelea, wakulima wengi wa miwa wameonekana kukata tamaa na sasa wameanza kuingilia kilimo mbadala. Willy Lusige nikiripotia KTN News katika kaunti ya Kakamega.
Wa kuwa na sumu ukiendelea nchini, kaunti ya Garissa imekumbwa na uhaba wa sukari na hata maeneo mengine kuripoti ongezeko la bei ya sukari. Hamza Yusuf anaripoti kutoka kaunti ya Garissa.
Kwa wiki ya tatu sasa, wenyeji wa Garissa wamekuwa na kiu ya kutafuta sukari baada ya serikali kuagiza kupigwa msasa sukari inayouzwa madukani, jambo ambalo limepokelewa kwa hisia mseto hapa.
Hiyo maneno inafaa kutatuliwa kabla haijakuja kwa bot sukari. Angaliwa mahali inatoka. Kuna watu ambao wanasimamia kushughulika hiyo maneno. Sasa imepita, imekuja kwa store na ambayo iko na sumu, ni inashikwa ati sukari namna hii. Hiyo yote mimi naona udhaifu yote imetoka kwa serikali, wajirekebishe.
Garissa hatujawahi kukosa sukari. Siasa imewekwa mingi. Sasa tumefika mwisho, ikome hii maneno ya kukosa sukari Garissa.
Siku 7 zilizopita magunia 300 ya sukari yalinaswa na maafisa wa usalama na kuegeshwa katika kituo cha polisi mjini Garissa kwa ukaguzi.
Huku uhaba wa sukari katika eneo nzima la kaskazini mashariki ukishuhudiwa, serikali wanasema kwamba sasa wana nia ya kufungua mpaka wa Kenya na Somalia, lakini utaratibu na sheria lazima ufuatwe.
So we are going to fast track the reopening of the border between Kenya and Somalia. The matter is already being addressed by the relevant authorities of government, Ministry of Trade, Ministry of Finance, through Kenya Revenue Authority, Immigration, which is under Interior. We are looking at these issues so that Kenyans can do good business.
Kenya tayari imejenga forodha katika mji wa Liboi na mpango wa kufunguliwa kwa mpaka huenda ukaongeza mapato humu nchini, hasa wanaoishi sehemu hiyo.
If they are allowed to bring in, we shall make huge profits for our country, because we are those who are going to benefit as Kenyans more than the Somali people.
Ya mwisho bidhaa ya Somalia kuingia humu nchini ni mwaka wa 2012 kabla ya kushuhudiwa hali mbaya ya usalama. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Na wakulima katika eneo la chemichemi ya maji ya Ndakaini katika kaunti ya Murang'a watafaidika kutokana na mradi wa kampuni ya Bidco Africa wa kupanda mianzi kama njia ya kuzalisha kawi.
Mpango huo wa miaka 5 unalenga upanzi wa mianzi milioni 1 katika maeneo ya chemichemi za maji nchini ili kuhifadhi mazingira. Wakulima wanatarajiwa kuvuna mianzi hiyo itakayotumika katika kuzalisha nishati itakayotumika katika kiwanda cha mafuta cha Thika. Kampuni hiyo pia ikiwa inahitaji tani 6,000 za mianzi kila mwezi ili kukidhi mahitaji yake ya nishati.
We are here to show Kenya that planting of bamboo that has been highly regarded as weeds in our forests has a very high economic potential. We had a whole delegation in our plantations in Kilifi where we are doing bamboo for fiber. The t-shirt I'm wearing, the polo shirt, this is bamboo produced by our line, Butex. 93% bamboo, 6% spandex. So this is one of the many commercial products that can come out of bamboo.
We're looking at sustainability in terms of agroforestry. And I think there's a circular economy that we are all in. And when we looked at our energy needs, we looked at all our energy needs, we could produce our own power, our own steam from biomass. And we've got biomass production happening already. And therefore we needed an energy source. Rather than trees, it was better to say, let's plant our own bamboo. Let's do it and let's make it circular so that after many more years, when we harvest in 5 years' time, we will continue making energy out of it, and really it helps.
What the CFA for Kimakia is doing is what we have always requested our communities, especially those who are near our forest areas, to do, to engage in non-timber activities, because forests are not necessarily meant to produce timber-based products. So for them, they have taken up the non-timber because bamboo, by the way, is a grass. That's how it's classified. It's a grass. But you can see it can be able to give our communities food to improve their livelihood. And we are going to support Kenya Forest Service in conjunction with KEFRI.
Na mtazamaji, basi kufikia hapo ningependa nipate kopo la maji, lakini muda si mrefu nitakuwa narejea na sehemu ya pili ya taarifa hizi za Mbiu ya KTN mtazamaji, ambapo pia tutakuwa tunakuletea karata za siasa ambayo ni marudio ya makala maalum na habari wetu.